Sikiliza vizuri. Mwanaume dhaifu hafahamiki kwa maneno yake, anafahamika kwa mambo anayokwepa kimya kimya. Swali ni hili: wewe unajenga heshima yako au unajificha kwenye visingizio? Leo nitakwambia tabia tano za mwanaume dhaifu zinazoharibu maisha yake. Moja, mwanaume anayekimbia wajibu wake hujificha kwenye kivuli cha udhuru, lakini kivuli hakijawahi kujenga nyumba. Kukwepa majukumu ni ishara ya hofu ya kushindwa na ukosefu wa uthabiti wa nafsi. Wenye nguvu hukubali mzigo, maana mzigo hujenga misuli ya roho. Usikimbie jukumu, jukumu ndilo daraja la heshima. Mbili, anayetafuta kuthibitishwa na kila sauti ya nje amepoteza sauti yake ya ndani. Kutegemea idhini ya watu wote huonyesha utambulisho dhaifu. Msingi wa nguvu ni kujitambua, si kushangiliwa. Ukijijua, kelele za dunia hupungua kuwa upepo tu. Tatu, hasira isiyotawaliwa ni moto unaomchoma mwenyewe kabla haujawafikia wengine. Kutoweza kudhibiti hisia ni ukosefu wa ukomavu wa kiakili. Nguvu ya kweli si kulipuka, bali ni kujizuia. Anayejitawala anatawala dunia yake. Nne, mwanaume anayebadilika kwa kila upepo wa maoni hana mizizi, na kisicho na mizizi huanguka bila onyo. Kukosa msimamo hutokana na hofu ya kukataliwa, lakini msimamo hujenga utambulisho na heshima. Kuwa na mizizi hata kama dhoruba inavuma. Tano, anayeishi bila maono hutumia nguvu nyingi kusogea, lakini hafiki popote. Maono huipa akili sababu ya kuvumilia maumivu. Maono ni taa, bila taa hata miguu yenye nguvu hupotea gizani. Wajibu hujenga uti wa mgongo. Kujitambua hujenga uso wa kweli. Kujitawala hujenga nyota ya hatma. Andika kwenye comment, "Nipo tayari," kama umeamua kuacha udhaifu, au andika "nguvu" kama tayari unapigana kujijenga.